Tukio hilo lililozua taharuki kubwa katika kata ya Iyula ambapo mama huyo awali alipaswa kujifungua Desemba 25, 2020 na baadaye mama huyo kujikuta hana ujauzito. Mwenyekiti wa kitongoji cha Iyula A, Mawazo Mwamlima, amesema kuwa tukio hilo limesababisha taharuki na sintofahamu kwa wakazi wa kitongoji hicho, kwani si tukio la kawaida.
Tulipoona hapa tujapata kitu, ikabidi tena niende hospitalini. Nikachukua maelezo kwa daktari. Daktari tukamwambia kwamba bwana, kwenye shimo si hatujakuta kitu, tunaomba utueleze na we utaalamu wako umeona nini kuhusu huyu dada. Yeye akasema kweli, mimi nilipomwangalia huyu dada tumbo limepungua na dalili za kwamba kitu kimetoka kule kwamba amezaa ilionekana haipo dalili yoyote, lakini kwa maelezo ya mgonjwa yeye anasema ametoa kitu.
Mganga mkuu wa wilaya ya Mbozi Dr. Mponjoli Mwangosi amethibitisha kumpokea mwanamke huyo katika kituo cha afya cha Iyula akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa.
Alilazwa katika wodi yetu kwa ajili ya kuweza kupata angalau utulivu ili kusudi madaktari waweze kumfanyia ukaguzi na kumwangalia zaidi kwamba nini ambacho kimetokea. Baada ya uchunguzi wa awali kufanyika, inaonyesha wazi kwamba huyu mama hakuwa mjamzito.
Aidha, Mponjoli ameongeza hali hiyo ipo kwenye mambo ya uzazi wa kina mama na kuna kitu kinaitwa mimba isiyo halisi, yaani pseudocyesis pregnancy. Hali hiyo waingiza watu wengi kwenye migogoro ya ndoa na kuibua taharuki, wakisema kuna mambo ya kishirikina. Hali hii ambayo hutokana na magonjwa ya wanawake.
Na ndio maana huwa tunashauri zaidi kwamba kuna umuhimu wa kuwahi katika kliniki zetu chini ya wiki 12 ili matatizo ya kimimba au matatizo ya uzazi yanapojitokeza yaweze kugunduliwa mapema na kupata ushauri mzuri kwa mama mjamzito au mzazi anapofika katika vituo vyetu.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi, kata ya Iyula, Robert Ngonya, EATV saa 1.